Jina langu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira. Nimeongozana na wajumbe wenzangu wa kamati ya maji na mazingira. Tumekuja hapa, nia yetu ni kukagua miradi ya maji taka ambayo inaendelea hapa Dar es Salaam. Ilikuwa ni agizo la kamati kwamba miji yote mikubwa inayokuwa iwe na mifumo sahihi na ya kisasa ya maji taka ili kuyalinda mazingira, lakini kuhakikisha kwamba tunaendana sambamba na ukuaji wa majiji yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa Dar es Salaam, tumeanza Kigamboni. Kwanza tumeanza kuona mipango walionayo ni mipango mizuri kwamba Dar es Salaam tunazalisha uchafu wa cubic mita 427,000, ambapo sasa hivi uwezo wao wa kukusanya uchafu haufiki asilimia 50. Kwa hiyo tuliomba waongeze kasi, na kikubwa ambacho tumekiona, kwanza tumeona kazi zikiendelea nzuri, lakini cha ziada ambacho tumekiona kwenye mipango hii ya maji taka ni pamoja na ule uchafu ambao unatoka kwenye mifumo ya maji taka unazalishwa kuwa mbolea, lakini tumeona sehemu nyingine tena uchafu ule wanaozalisha kuwa gesi. Tunazalisha gesi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni kazi ni nzuri. Tunaamini kama kazi hii ikimalizika, jiji la Dar es Salaam na majiji mengine tutakuwa tuko vizuri sana kwenye masuala ya maji taka, hasa usimamizi wa maji taka. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho tumekiona, na tunaipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo wametoa. Kama mnavyoona katika mradi huu wametoa bilioni 132, lakini pia tunaipongeza sana wizara inayoongozwa na Jumaa Aweso kwa kusimamia kazi hii nzito na kubwa. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba tuombe wenzetu wa wizara waendelee kusimamia miradi hii imalizike kwa wakati, kwa sababu kasi ya ukuaji wa miji ni kubwa. Kwa hiyo kama tukichelewa, maana yake tunaweza tukaenda tofauti na ukuaji wa miji inavyokwenda.
Kwa kweli tunashuhudia ziara nyingi sana za katika miradi na kuona matenki ya maji, lakini lazima tujiulize yale maji tunayozalisha yanakwenda wapi? Haki yatatumiwa yanakwenda wapi? Kwa hiyo lazima tuwe na mifumo ya maji taka. Kwa dhati ya moyo ni kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe kwa kamati kwa kuanzisha ziara hizi mahususi hasa kutembelea miradi ya maji taka. Ni wasihi sana hasa, na ili elekezo nimelitoa kwa Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji. Lazima kama wizara tubadilike katika modo ya utendaji wa kazi. Ipo miradi mikubwa ambayo fedha zake zipo, kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya tu mchana, wakati muda mwafaka pia uwekezaji au utendaji wa kazi tufanye hadi usiku. Tumetoa maelekezo hayo hasa katika miradi ya miji 28, fedha zake zipo zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba mkandarasi afanye kazi mchana, aongeze manpower, lakini pia utendaji wa kazi ubadilike, tufanye hadi usiku ili tuweze kukamilisha miradi hii kwa wakati na wananchi wanufaike na kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na kuweza kujionea nini kinachoendelea. Vile tunashukuru wizara kwa kuweza kuwa pamoja na kamati katika ziara hii. Kama ambavyo tumeeleza katika taarifa yetu ya kina kwamba mradi huu wa Mbezi Beach ni mmoja ya mikakati ambayo serikali inaendelea nayo kuhakikisha kwamba inasimamia swala la utoaji wa maji taka. Kwa hiyo pamoja na mradi huu kuna miradi mingine inayoendelea. Kwa sasa hivi tuna mradi mkubwa ambao tuko kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji, hususani kwenye eneo la katikati ya jiji ambako maeneo ya Buguruni na Kariakoo. Kama mnavyofahamu, Kariakoo sasa hivi inaenda kuwa ni mji wa kibiashara ambako shughuli nyingi za kibinadamu zitakuwepo pale. Kwa hiyo mwisho wa siku, kutokana na binadamu wengi watakao kuwepo, kutakuwa na huduma ya maji taka ambayo inayotolewa pale itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kuna mradi ambao tunaenda kutekeleza pale katika hilo eneo la katikati ya jiji pale kuanzia kule Kariakoo Buguruni, ambao utajaribu uweza kusaidia kuondoa huduma ya maji taka katika eneo la katikati ya mji. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa Korea, serikali ya Korea, tuko kwenye hatua za mwisho. Kufikia Januari mkandarasi atakuwa site. Pamoja na hilo lakini kuna mradi mwingine mkubwa ambao tunategemea nako kuendelea kushirikiana na wenzetu katika eneo la Kurasini ambao nao ni mradi wa maji taka.
Kwa hiyo huo nao tuko kwenye hatua nzuri kwa sasa hivi tunamalizia usanifu na mwisho wa siku tutategemea kuweza kuanza ujenzi kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi hiyo. Lakini kama tulivyoeleza, kuna maeneo mengine ya pembezoni. Tumetoka kule Kigamboni ambako tumeona ule ni mmoja wa mtambo mmoja tu kati ya mitambo 8 ambayo itakuwa inatumika kuweza kuchakata maji taka. Kwa hiyo tuna mitambo ya aina hiyo 8 kwenye maeneo ambayo ni ya pembezoni. Kwa hiyo utajikuta wananchi wanaotoka maeneo ya Kigamboni hawatalazimika kuvuka kama walivyokuwa wanavuka kuja kumwaga huku Vingunguti, Buguruni. Kwa hiyo kule kule na kule kwa tutakuwa na maeneo karibu mawili, lakini kwenye kila wilaya kuna maeneo kama hayo ambayo tutajenga. Lakini kama tulivyoeleza nako vile vile kwenye taarifa yetu, kuna maeneo ambayo tunajenga mifumo ile rahisi ya kwenye maeneo ambayo hayajapangwa. Tumeanza kule Buguruni, Kinyerezi na maeneo mengine ambako tunatengeneza mifumo ile rahisi kulingana na makazi ya kule. Kwa hiyo yote hayo ni kwa serikali ambayo imeweza kutuwezesha, na kama ambavyo tumezungumza katika kipindi cha nyuma, eneo la maji taka lilikuwa halijapewa kipaumbele, lakini kwa sasa hivi tunaona katika kipindi kifupi cha miaka 3 katika awamu ya 6 kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika, na sisi ni matarajio yetu kwamba tutaweza kuongeza katika swala la utoaji wa huduma ya maji taka kwenye.